Kuna mzee mmoja yuko Miranda anaitwa Mzee Hamidu, ameugua kwa muda mrefu, watoto wake amewapa kila kitu, kila mtu ana shamba la heka 5, la heka 3, la heka ngapi, wote amemaliza. Lakini alivyougua akataka kuuza, wakasimama, hakuna kuuza. Anaenda huku hakuna kuuza. Mpaka sasa yupo anateseka, anapata shida, akienda huku wanasema hivi, na mke wake ambaye anakaa naye, vijana wake wanasema huyo mwanamke ni mchawi, wamemnyanyasa kweli. Nyinyi ni mashahidi, mpaka wamediriki kutaka kumkata na panga. Wote ni shahidi na mnayajua haya, lakini msaada unafika sehemu unakuwa hafifu kwa sababu ya watendakazi wanaotenda. Make anapokwenda kwa mtendaji kata, wanamzungusha wanamrudisha huku. Watu wote wanajua kijijini kwamba huyu mwanamke alitaka kukatwa, lakini kesi zaenda mahakamani, anashinda na anarudi na anaendelea kujitapa. Kwa maana hiyo wazee kuna sehemu wanafika wananyanyaswa haswa haswa. Nikirudi, japo wameshasema wengi, kuna tabia moja ambayo inaendelea. Wanapofika kwa mzee, mzee amekwenda hospitalini amevaa vizuri, wanasema huyu ni tajiri bwana, huyu ni tajiri. Kwani mnataka wazee wasivae vizuri? Hilo moja. Lakini kuna tabia nyingine, wanaleta tasafu. Ukiuliza watu walio kwenye tasafu hapo hawapo. Tatizo kubwa, ana mtoto yuko anafanya kazi, mtoto mwenyewe hamsaidii, anaangalia hafe ili apeleke mali zake, lakini yeye wanamwambia bwana huyu ana mtoto, usimwandike, usifanye nini. Na tuna watu watendaji ambao hawana hata hekima, kwa sababu na wewe utazeeka kama tunavyosema. Wakikupigisha mpira namna hiyo utafurahi? Watu wengine wanatoka mahospitalini wamechukia. Kuna mama mmoja wa sehemu za Miranda huko nilimkutana analia, mama amekodi pikipiki akaenda pale kuwaonyesha kile chetu, wakasema hili hamna. Sasa akajifikiria hana hela tena, ameshakodi pikipiki, je afe? Mimi nilikamata 5,000 nikampa, nikamwambia nenda ukatibiwe. Kwa maana hiyo kuna watu wengine ambao hawana hekima katika watendakazi. Lakini vile vile serikali yetu ituangalie haya nayesemea kwa Mbunda, lakini hata kwa Tanzania nzima, watu waliopata kazi wawajali wazazi wao, lakini ikiwezekana bunge likae lione kwamba hata wale mabunge wakatwe pesa kwa sababu ya wazee, hata wafanyakazi wakatwe pesa hata asilimia 2, hata asilimia ngapi kwa sababu ya wazee. Kama haiwezekani tukapata matibabu bure, basi pesa ikitoka kule, basi tutapata matibabu na tutaendelea vizuri. Lakini hata wewe unayekuwepo leo hii, ni mbunge, ni waziri, ni rais, ni nani, utazeeka. Kwa hiyo ni halali kumthamini mzee. Tunaomba serikali iangalie mambo haya kwa majicho matatu. Naishia hapo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante.